Lakini pia nikisema ni upande wa mzee Bobo nitakuwa nimemsaliti, atanichukulia mimi kama Yuda tu. Da. Ah, eti nifunge ni swali, mtu anichokoze nimwache, eti yo namwachia Mungu. We, mimi binadamu huo sina, mimi sio mwema hata kidogo. We, ah, mzee umefeli. Haya, nikisema nifuate njia mzee, nisile vitu na Bobo. Ah, binadamu, binadamu.
Njia mbili, upande kiza, upande mwanga. Njia mbili, upande kiza, upande mwanga. Njia mbili,
Uanze kupiga nyeto, uanze kuswali.
upande kiza, upande
Hamna shida shehe.
Naona umevaa kanzu. Kwa mwezi huu sasa ndio kumrudia Mola wako.
mwanga.
Mwezi huu sasa wa kuwa karibu na Mungu. Si unajua mwezi mtukufu shehe.
Usiwaze.
Kuwa kama sisi wengine. Swala tano hapa nilipo. Usinione hivi. Usiniangalie kwa mbali, niangalie kwa ukaribu.
Hamna shida. Sema nini shehe? Mimi nilikuwa naelekea hapo mbele, nilikuwa na wewe, sema tutakutana baadaye.
Basi mimi wacha niwahi msikitini shehe.
Hamna shida.
Ah. Shehe.
Ah, shehe.
Ah, salamu alaykum. Kwa nini kusingekuwa saa 9?
Ah.
Unajua hii kufuturu saa 12 kunafanya watu wengi sana wasifunge.
Ina.
Kungekuwa saa 9 wala kila mtu angefunga.
Amini.
Kwa sababu mimi hapa Hata. Shehe. Shehe umefunga wewe?
Wewe nenda kumfundisha jinsi ya kutia uzu huyu.
Sasa Bwana Hamza,
Naam.
hapa kwenye mahesabu naona kuna hela siku mbili imepotea. Sijui unaweza kunipa ufafanuzi kwenye hili.
Hapo nani hapo kwenye hiyo hapo hesabu hiyo hapo nani hapo kuna nini haya maana nini tumenunua hayo.
Ah, lakini hapa naona tu hesabu eh. Atuende masjid sha.
Tangulia, nitakuja inshallah.
Wabobo, mimi nimekuja tena leo na malalamiko mengine. Unajua baba, mimi naona hivi mambo anaoniletea, mimi nayachoka mwanangu. Yaani zile tabia zake zinazidi kuendelea, sasa sijui nafanyaje.
Mimi kama nilivyokuambia mwanangu, au si? Unajua usipokuwa makini unaweza kujikuta umekuwa kama baba yako. Kwa hiyo mwanangu, yani wewe yani haujashtuka mpaka sasa hivi kama baba yako anataka uwe kama yeye. Yaani unakuelekea mwanangu, anakupoteza.
Kweli yule mzee ananipoteza. Afikiri kwa nini? Leo ameniambia mimi niende msikitini nikafagie. Yaani mimi nikafagie msikitini na mwili wangu wote, au mimi mtu mzima nikafagie kweli? Afu kuna watoto wadogo pale. Kweli baba ananipoteza, mimi nimeamini.
Kwa hiyo mwanangu, uko unataka kusema kwamba alitaka ukainame, si ndio?
Eh, alitaka nikainame. Ah. Kumbe napotea. Sawa, umenielekeza kitu. Ila unajua kuna vitu mimi bila kutumia siwezi mimi nikabishana na baba. Unaona? Ehe, mimi nataka unifundishe ile kutoa kitu.
Sasa kutoa kitu mwanangu, mbona kawaida tu. Sema twenzetu.
Twenzetu.
Eh.
Baridi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar,
Bu Bilal benim arkadaşım biliyor musun?
Allahu Akbar.
Mwanangu, naomba utambue kwamba siku zote uongo ni mzigo. Na kuomba na kusihi mwanangu uwe mkweli. Na hata mimi sivipendi.
Sasa mama,
Sijamaliza. Usinikatishe. Siku zote ukweli utakuweka huru. Lakini uongo ni mbaya na unakufungia hata mbele unakokwenda. Sijui unanielewa mwanangu?
Kwani mama, mimi kuna mtu gani ambaye nimdanganya humu ndani? Au kuna kitu gani ambacho nimekifanya mimi cha uongo mama?
Umesikia mwanangu? Uongo ni mzigo. Na kuomba mwanangu badilika katika kitu unachotaka ubadilike mwanangu, achana na uongo, kuwa mkweli. Na ukweli siku zote mtu unamweka huru. Lakini unapokuwa muongo muongo, unajifungia mwenyewe huko mbele, ila wewe hujui. Badilika mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nakupenda mwanangu. Kubadilika nitamshukuru Mungu.
Ramadhan, Ramadhan, mwezi wa rehema, mwezi wa toba, mwezi wa neema. Waislam twafunga kwa hofu ya Mola, lakini Salimu kaacha njia ya Mola. Usiku wa ibada, watu wako dua, Salimu gizani, wizi hauachia, hapigi suala, anapora watu. Ramadhan haimhusu, moyo wake mgumu. Baba yake asema, mwanangu swali, mrudie Mungu kabla hujali. Baba ni wa dini, swala tano Salimu hasikii, kajifunga akili. Anasema usinilemee, acha kuniambia. Simu ndio kibla, swala kaiachia, haramu kaifanya kama ni halali. Nasaha za baba zimpi Salimu njia. Ramadhan wafunga wakililia rehema, Mola ni msamevu, mlango haujafungwa. Ewe Salimu rudi kabla siku haijafika, pepo au jehanamu, chaguo lako liko wazi. Njia mbili, chagua moja, ewe Salimu, njia ya pepo au moto wa jehanamu. Ramadhan ni nuru, mlango bado wazi, rudi kwa Mola wako, rehema bado kazi.
Katika siku ambazo umenifurahisha ndugu yangu ni leo. Oya. Yaani umepita mule mule. Yaani umepita mule mule. Alafu sasa kingine mwanangu. Mazingira hatari tumepata.
Mazingira yetu.
Oya. Vismati vismati hivi viwili mwanangu. Na mazingira. Ah, tayari.
Leo bado piga mshindo wa maana. Da. Lakini vipi kama watu wakijua kwamba sisi tulikuwa tuchangishi mchango kwa ajili kupeleka msikitini? Na kwa mfano wazazi wangu wakijua, hivi itakuwaje?
Umeona sasa? Yaani shida yako ni hiyo moja tu. Yaani shida yako kwamba una ubinadamu afu wewe ni mwema.
Mi mwema? Mi sio mwema hata kidogo. Hata ubinadamu unazungumzia mi sina kudadeki zao.
Mbona kama kiwako? Ah, mimi kitu kiwako. Hii kitu cha Arusha mwanangu.
Chenyewe hicho nakisikia tu.
Kamatia sasa.
Hii ndo yenyewe.
Hiyo yenyewe hiyo. Hii. Kwenye mimi nasikia nishara.
Lakini baba akijua.
Kwa leta kama hutaki mwanangu, sawa?
Ah, mi mwamba, mi mwamba. Ngoja.
Nimekuelekeza hicho cha Arusha kikali. Vuta babu hii. Wewe vuta, mimi nacho cha kwangu. Nishakitoa tena mapema. Unaelewa? Wewe vuta hicho, mimi nacho cha kwangu.
Tamu hii.
Hakikisha kinaisha sasa.
Inaisha eh?
Oya wewe.
Hey! Ah. Ah.
Wewe pagawa nini? Nini sasa?
Yaani mwanangu. Ah, hii ndo yenyewe. Ah, wewe mwanangu nilipokuwa. Ah. Baba ananipoteza, hataki nipate raha.
Halo. Salamu alaikum. Naam.
Bwana ndio mimi. Nilikuwa nakuhitaji ufike hapa msikitini. Na mazungumzo na wewe kidogo. Sasa hivi sha. Muda huu. Muda huu. Naam, fanya haraka. Asante sana. Asante. Inshallah.
Hello Hamza. Salama. Sasa baadaye nilikuwa naomba tuonane ofisini hapa, sawa? Haina shida.